Nataka kujua umepea huyu pesa. Wewe kuna pesa yote ulikuwa unapea huyu?
Eh, huyu alikuwa ananipea pesa lakini ni beshte yangu.
Ehe.
Ni beshte yangu. Mimi nashangaa kusema ni
Mbona sasa unamuita beshte?
Ati babe, mimi unaita beshte yako saa hizi? Na vijana nimekusave huku my love, alafu
Unajua siri yenye iko hapa katikati?
Babe ni nani hapa?
Unataka nifichue siri?
Babe ni nani?
Mlikuwa mmekuja na vitisho, sasa baby imetokea wapi?
Mwanaume. Sikiza.
Babe ni nani?
Sikiza.
Babe, karibia hapa kwanza. Babe ni nani?
Unasikia?
Nimesikia.
Nataka nikuulize. Wewe umejua kitu inaendelea hapa? Wewe hujui.
Mimi sijui kitu inaendelea hapa.
Unajua kweli?
Hapana.
Huyu mwanaume wakati wewe unakuwa hapa ama wakati unakuanga umeenda, huyu ndugu yake huyu wako na uhusiano ya mapenzi na huyu bibi yako.
Na unajua madaktari mara ya kwanza walikuwa wamekuja na
Ni ukweli.
Baby, uongo.
vishindo, hata hukuwa umemuona vizuri.
Ni uongo, baby, ni uongo, baby, ni uongo.
Uongo, huyu anajuaje hiyo story?
Baby, ni uongo, sijui umekuja tu Wazazi wangu na wazazi wako
Even dating a prostitute, like unaoa malaya.
Nimekuwa nikisacrifice.
Baby, mimi sijui amejua.
Unataka kunikana na hasa huku nje na kuletea hadi pesa. Unataka kunikana.
You are bragging.
Unataka kunikana. Unataka kunikana saa hizi babe, ati mimi saa hizi nimeshakuwa beshte yako. Nishakuwa beshte yako saa hizi.
Una brag you have a wife.
Nishakuwa tena beshte yako.
Na wife mwenyewe anakucheat na brother yangu.
Mimi ni beshte yako tena. Si ndivyo?
And you are bragging here that you have a wife.
Nana huko hivi na hasa hadi karibu na bondo na mawe hadi nikuletea hizo pesa nikuweke fiti. Alafu saa hizi ushanile.
Babe, ni beshte, huyu ni beshte yangu.
Mimi ni beshte yako.
Sikiza.
Tuelewe tu, wazazi wangu na wazazi wako washamiti.
Hao mimi ni beshte yako.
Hapana, mimi sikuelewi, mimi sikuelewi.
Kitu mimi nauliza.
Huyu ni beshte yangu, ni beshte yangu.
Na kuweka fiti na kununulia
Hadi mimi nashangaa kumuona hapa na
Now take your beloved wife. See, ulisema uko na
Hii luku ni mimi nilikubaia wewe unakataa nilikubaia hii luku.
Sasa niliabandon my wife, nikakuchukua, hii ndio unanifanyia pia.
Babe, si hivyo.
Yeah, take your wife.
Mimi sijui ametokea.
You've decided mimi
Nikikupeleka sawa, nilikuwa nimekupeleka ukashukwa, lakini ulikuwa unaniambia unataka gari, babe. Sasa unataka hizo
Umeamua mimi nikuwe rejected sacrifice. Sasa ndio hiyo
Nataka unisikize.
Huyu ni nani? Huyu ni nani kwanza?
Sijui hizi vitu wanazitoa
Sikiza.
Huyu ni nani?
wapi.
Nataka unisikize. Unajua kuna kitu moja nataka nikwambie. Wewe unapokaa hivi, bibi yako
Buda, unajua ongea haraka, mimi hadi
Wewe tutaonana.
usiniharakishe, na sitaki uniharakishe.
Harakishe.
Mimi ile kitu nimekuja hapa.
Acha kuharakisha daktari, wacha daktari afanye kazi yake. Umekuwa kiguu na njia, unahanya huku huku, pia wanahanya huku.
Nasikia nikiwashawasha, nimesikia ati my wife tena anacheat.
Sasa wacha kieleweke leo.
So mimi ile kesi mimi nimekuja hapa
Hiyo ni yako.
Mimi hadi nguo hizo nilikupea
sitaki kujua.
Kwanza,
Mimi sitaki kujua wakuwa wanatoka. Ile kitu mimi nimekuja,
Wewe funga mdomo wako.
Tulieni kwanza. Tulieni my daktari aongee.
Kitu mimi ndakwambia, mimi sitaki kujua wanatoka kimapenzi. Hiyo mtajua nyinyi wawili.
Wenyewe.
Lakini mimi kitu mimi nataka kujua, ninataka kujua pesa za huyu nampea lini. Hata hataki kujua kimapenzi wanatoka.
Yenyu.
Eh.
Hiyo mtajisolvia wenyewe.
Alafu wewe boys unaringa na pesa za sister yangu, alafu unakuja kunigongea dem. Tapatana na yeye nyuma ya tent walai.
Buda,
Tutapatana na yeye nyuma ya tent.
Nisikize.
Mimi sina haja hata na mapenzi yako since you guys have mumedecide kushare.
Unaweza niambie
Eh? Mumedecide kushare. Mimi pesa yangu unaona from 1 cent to those pesa kidogo yenye unasema.
Sijaitumia pesa zako babe.
I want them all back.
Sijaitumia hadi do zako hata one bob. Hadi nikiwa njaa.
Wewe Wewe hujaitumia pesa yake?
Sijaitumia hata do zake usikii.
Mimi I don't have
Mimi pesa zangu.
Nataka hizo pesa bure leo Hapa.
Mimi naenda hustle. Na provide
Mmoja wetu anaenda mochari, mwingine anaenda
Anything like akitaka anaenda.
Tulieni kwanza tusikie Tulieni kwanza.
Nataka kusikia hivi. Huyu unasikia vile anajieleza. Nataka nisikize mtu mmoja kwa mmoja. Kwa sababu tukifanya kelele hivi hatutaelewana.
Hatutaelewana.
Na nataka kujua hivi.
Mtulie kwanza.
Wewe umetumia pesa za huyu. Hizo pesa venye ulikuwa unapeana, nataka kujua umepea huyu pesa. Wewe kuna pesa yote ulikuwa unapea huyu?
Eh, huyu alikuwa ananipea pesa lakini ni beshte yangu.
Ehe.
Ni beshte yangu. Mimi nashangaa kusema ni baby.
Mbona sasa unamuita beshte?
Ati babe, mimi unaita beshte yako saa hizi? Na vijana nimekusave huku my love, alafu unaanza kusema hivyo. Naenda kuhustle huku, naenda kuhustle huku.
Huyu ni beshte yangu.
Naenda hadi mjei, alafu unaanza kusema saa hizi ati mimi ni beshte yako saa hizi.
Ni beshte yangu, babe.
Hapana, so pesa nimekuwa nikikupea, umekuwa ukipea huyu kijana.
Tuelewane.
Hapana, babe, ni beshte yangu. Ni beshte yangu.
Jamaa huyu kijana unaona venye ameng'ara, anakaa msanii.
Tulia kwanza ajieleze.
Msanii nini?
Na pesa zangu.
Hii ni pesa zangu. Na hivyo amevaa ni mimi nimemvalisha.
Tulieni kwanza
Msanii ni mimi lakini sikatai, mimi najituma kivyangu. Lakini wewe walai, mimi nataka kuvaa kidevu.
Usipimane.
Usisikie.
Usijaribu kuguza brother yangu wewe.
Na hadi unadai hadi kuniwahi kindevu, si ndivyo?
Bado usipimane.
Usijaribu kuguza brother yangu.
Usijaribu kupimana.
Hadi hivyo nimemvalisha ni mimi, unasikia? Najituma hadi nikimwambia niko tawa nitumie do. Nimekosa fare saa hiyo, nimeenda nimekosa job. Hadi unitumiagi fare.
Don't touch my
Unitumiagi fare.
Kumbe mlikuwa na huyu jamaa.
Unitumiagi fare.
Hapana, babe, siko. Nilikuwa nimeenda na dadangu kununua
Tulieni kwanza.
Pia waache
Mimi nataka fanya hivi. Mimi kitu tutafanya. Hii kesi ikuwe rahisi. Mimi nataka hivi. Ninataka ndugu ya huyu kwanza asimame nje. Mimi nataka kujua ukweli.
Utaniruhusu nifanye hivyo?
Haina noma.
Asimame nje, mimi niweze kusuluhisha hii kesi.
Tulia kwanza nje.
Atoka nje.
Acha nitoke.
Tulia.
We.
Nitaka kujua, mimi kitu nataka kujua. Pesa unapeana ama upeani?
Ah, mimi sina pesa ya kurudisha. Narudisha pesa yote nisha invest. Nisha invest kwa hii nyumba na ndio nimekuwa nikitumia.
Wapi kwa nyumba peke yake?
Sasa sisi tunataka vitu pesa yenye alikuwa anatuma.
Na my daktari, hebu niulize Uzila kwanza, ulikuwa unamtumia approximately how much?
Mimi ninaweza ongea. Huyu mtu sahii tukiongea tunaongelelea millions of money because I've been sending dollars to this man. Sasa hii pesa kidogo anasema imeinvest kwa hii nyumba. We agreed that ajenge rentals,
Yeah, I remember uliniambia hiyo jana.
I invest, ajenge nyumba yetu. Eh? Of which hii najua ni ameirentisha.
Rentals nini? Si nishajenga nyumba, nimepata nyumba nishajenga. Rentals unangoja gani?
Hey, nyumba
Nyumba yenyewe iko wapi?
Nyumba yenyewe iko wapi?
yenyewe iko wapi yenye umejenga? Because this is an apartment.
Nyumba ndio hii ndani yangu, si yako.
This is an apartment you are renting. Pesa zangu zote hakuna invest. Nionyeshe. Nionyeshe investment umefanya kwa hiyo pesa.
Investment umefanya. Na aliniambia jana alikuwa anataka kuku video call, hupick call, wewe unamdanganya you are so busy, busy, busy.
Si huyu nilimwambia simtaki.
Busy all the time.
Kitu ya kwanza
Babe,
Na
nimwambia hivyo.
tulia.
mbona ulikuwa unatumia pesa yake kama humtaki? Si ungemwambia kitambo ndo asikuwe anakutumia pesa yake.
Haunitaki and you are using my money nikikuita you are babying me on the phone. The last time tuliongea na wewe ilikuwa before I boarded a plane.
Kwani wewe
He told you you are coming.
Ukaniambia wewe ndio unanipick right away from the airport. Jana I waited for you for so long.
you don't know man's life.
The moment nilikupigia simu the last minute uliniambia you don't want me, hautaki kuniona. And yet pesa zangu uko nazo, si ndio? I want my money back. Sitaki kujua pale mtaenda na huyu madamu wako ama whatever you are calling him.
Ni wewe ndio umeseviwa my sister kwa simu.
Ili gani tena?
Aya.
Babe, si jana usiku ulikuwa unapigiwa
Yani hadi umenisave
Umemsave my sister.
simu.
my
Jana usiku si ulikuwa
Eh.
sister.
unapigiwa simu na simu dadako anakusumbua anakuuliza
Sasa
Yeah, jana
shida.
wewe
Yani mimi ni sister yako.
alikuwa
umeona
Now I'm
anang'ang'ana.
Mimi nataka tu
your sister,
na
kujua, nataka tu kujua.
right?
unaona tunasoma hapa story fulani.
Ah, babe, mimi nataka tu kujua.
Mimi ni sister yako, si ndio?
Ulisema ni dadako anakupigia pigia simu.
Mimi ni sister yako.
Ulisema ni dadako.
Tulia.
Mimi ni sister yako, si ndio?
Tulia, tulia.
I'm your sister.
Tulia. Tulia kwanza.
Mimi nataka hivi. We nataka unamuita dadake. We ni dada, umekuwa dada.
Amemsave eti my sister kwa simu yake.
So me I'm your sister, si ndio?
Juu jana tulikuwa tunampigia.
Eh? Sister yako alienda Dubai akakutumianga pesa uinvest.
Tulikuwa tunampigia hashiki mara ya kwanza, ya mwisho sasa ndo akashika. Na akaclaim hapendi huyu.
Leo pesa zangu zote hapa.
Sasa alikuwa anampendi, kwa nini ulikuwa unakula pesa zake?
Unaniachia kwa meza, whatever, kwa simu, kwa bank account.
Mbona unakula
I
Madamu,
pesa ya mtu
want
kwa nini
humpendi?
Babe, umenifungulia boutique na
utumie pesa?
Sikatai.
cosmetic. Ukaniambia hiyo pesa ni ulichukua loan.
Mimi nilikuwa tu natumia tu ujanja.
Kwani pesa zinatoka kwa huyu?
Uliniambia ni loan.
Sikatai pesa zilikuwa zinatoka huyo, lakini wewe si nimekuwa nikikupea lifestyle yenye yote
my money.
Sikatai, sikatai.
unataka.
Babe, mbona ungeniambia ukweli?
Pesa yangu.
First thing umeoa. Ushapeleka mahari kwetu. Wazazi wangu na wazazi wako washaonana. Mimi umenifungulia boutique, umenifungulia
Hey my God.
Si nimekwambia huyu si nobody.
cosmetic. Pesa unaniambia ni ya loan.
So kelele mingi
I'm a
Na pesa
wacha.
nobody, right?
zinatoka kwa huyu.
I'm a nobody, right?
Yeah, nobody.
I'm a nobody.
After all,
You are nobody.
I'm a nobody. I'm a nobody.
Yeah, you are nobody.
after all she has done for you.
I'm a nobody, right?
Tulieni kwanza.
Yeah, you are nobody to me.
Wewe.
Nisha kuuse, do what you can do.
What?
So umesema urudishi pesa.
Umeniuse na
This is how you can
Eh,
ukause my
talk
sirudishi
money also, si
surely.
pesa.
ndio?
Eh? Etu wewe.
Take action ukitaka.
I don't care if you have used me.
Eh?
So Zillah huyu alikuwa anakutumia tu.
Hizi vitu zinafanyika nitaambia nini wazazi wangu?
Mbona msiniache tu nichape huyu mwanaume ndo ani respect unasikia venye rubbish inatoka kwa mdomo yake?
Hey, kabisa. So you are just using her. Ulikuwa tu ukimtumia.
Mtu umekuwa hizi manguo zenye anavaa ni mimi, pesa yangu.
The hell?
So wewe unataka kumaanisha umesema ati umefanya nini? Unajua umeongea.
Sahii ni kutoa hizi nguo utembee uchi hapa nje, si ndio?
Eti alikuwa anamtumia.
Mkitoka.
So umemaanisha ulikuwa unamtumia.
Yeah,
Na ndio leo utajua huku kuwa unamtumia.
Imagine. Haukuwa unamtumia.
So you have been
Utakuja kujua leo
Wow.
using me and using my money also to pamper your
ndio huku.
yeah, my lady have been enjoying your
so-called wife.
Yangu.
money.
Lakini sasa vitu zinaendelea hapa, I'm just confused.
Hi, Jesus Christ.
Mimi nataka hivi.
Babe na
Wewe umekaa kwa hii ndoa miaka ngapi?
tu.
Miaka 2. Sasa hiyo miaka 2 umekaa, mmeshajuana kila kitu ama mshafanya hivi na hivi. Mimi kitu mimi nataka miaka ndoa yako ni yako. Si umesema hivyo? Ama ulikuwa unataka kurudiana na yeye tena?
Mimi sitaki kurudiana na yeye because ashanionyesha ako na mwanamke tayari.
Ehe.
Amenikataa mbele ya kila mtu. Hadi alinidhalilisha jana kwa airport, like nilikuwa stranded.
Na ukikuja huku ulikuwa unataka nini?
If not for this lady here.
Juu umekuja hivi kama ulikuwa unataka
Yeah,
Hata sijui nilikuwa naenda
turudiane.
Yeye anataka pesa yake.
kulala wapi. Cause pesa zangu zote sikubaki hata na shilingi.
Jana.
I was just sending them pesa yote kwako.
Kwani ulikuwa a foolish lady hadi hata ujiwekee kitu kidogo kando?
Now you're calling me foolish lady.
Hapana, alifanya hivyo because of love. Alikuwa anakupenda.
Hey, now you're calling me foolish, right?
That's why she was sending money for you.
You're calling me foolish.
Tulia kwanza.
No.
Nigonge mzee.
Oh.
Tulieni kwanza Zillah.
You're calling me foolish, right? You're calling me foolish.
Wewe.
You son of a bitch.
Tulia, tulia.
Tulieni kwanza. Tulieni kwanza.
You're calling me foolish and yet you are eating my money.
After all, imagine you have the guts to call her
Ninakuuliza hivi, unarudisha pesa ama urudishi?
Pesa yangu ndio unaniitia foolish wewe mwanaume.
foolish.
Babe, hizi ni nini? Unataka niambie nini wazazi wangu?
Pesa yangu ndio unaniitia Hey my God. I want my money.
Unarudisha pesa ama urudishi?
Nataka pesa zangu zote.
Hizi ni nini?
Isibaki hata shilingi moja hivi.
Harusi ni next month.
Next month.
Sasa unataka
Mtaenda kufanyia hiyo harusi kwao. Si amesema amekupeleka kwenyu? Kwao.
nikurudishia pesa itoka wapi?
Pali utatoa, sitaki kujua pali utatoa pesa.
Kwani hukukuwa una save hata?
Sitaki kujua pali utatoa pesa.
Hapana, mimi nimekuwa nimekienjoy life.
Mwende muuze boutique na nini nye mmemfungulia, mnirudishie pesa zangu na pali mmepeleka zingine. I don't care. Sitaki kujua. Hiyo harusi yenu mtafanyia pali mnajua. Hata sitaki kujua kuhusu hiyo. Pesa yangu every cent naitaka.
So kumaanisha wewe ulikuwa unatumia pesa za huyu.
So next year, next month ilikuwa uolewe
Next month nafaa kufanya harusi.
Mimi nimekuwa nikitumia pesa yake, pesa yake.
Mimi mtu mwenye hata hajapeleka mahari kwetu.
Pesa amekuwa akituma ndio nimekuwa nikitumia.
kwenyu.
So huko,
Na tumekuwa naye for 5 good years, 2 years. Boom, ashaoa.
Wow.
so kumaanisha
Si nilikuwa nimekwambia wewe ukuje hata ukimaliza 2 years nilikuwa nimekwambia hata uombe leave ukuje unione.
Juu mimi uliona mimi ni ATM machine, unatoa pesa venye unataka. Wewe ni withdraw.
Lakini wewe ulikuwa unataka nikae 5 years.
Leo ndio utajua mimi sikukuwa ATM machine. All thanks to daktari. Utanipea hizo pesa.
mimi wacha nikwambie kitu moja kijana. Na mimi nitakwambia leo, nitakushangaza kwa sababu wewe umesema umetumia, umemfanya kumtumia na umemuita mshenzi ukishatumia pesa.
Hai.
Kabisa.
I'm a fool.
Kitu yenye mimi nakwambia utakuja kujua.
We shall see.
Madam, hii harusi ambayo unapanga ama mipango mnapanga ama sijui ni harusi ama ndio kutolewa posa ama sijui ndio nini. Hizo mipango zote zitakuja kuzimia.
Mahari.
Kama mlikuwa mnatarajia hiyo pesa ambayo mnafikiria, hizo pesa mtarudisha kabla hizo mipango zenyu hazijatimia. Na sio muda sio kuwa mrefu, wakati inaelekea na kunaelekea.
Ndio maana mimi pia alikuwa ananiambia, I even forgot to tell you, alikuwa ananiambia like ninge renew contract ndio ili aendelee kuinvest more. Kumbe alikuwa anataka, ulikuwa unataka wedding plan iendelee. It's not
Yeah.
Iendelee.
going to happen, my brother. Wacha tu leo hata mimi nikuite, umesema I'm your sister, right?
Babe, ngoja.
Unasema the wedding is not happening, why?
Yeah, you're also my brother. So I want my money. Nataka pesa yangu yote.
So kitu yenye iko hapa ni pesa inatakikana.
Usifanye ni usinitafutie jela ya mapema tafadhali. Nipe tu pesa zangu.
Na mimi nishakwambia I don't have money.
Oh, you are going to remove it.
Sasa utamrudishia pesa zake
Utatoa.
Sasa namrudishia pesa itoka.
Uko na uhakika una pesa?
Sina pesa mimi.
Uko na uhakika una pesa?
So even you are a fool.
Sina pesa.
How comes mtu anakutumia pesa and you can't make good of the good use of the money?
Babe, kumbe uko na bibi majuu, alafu unaniambia ni sister yako mwenye ako majuu.
Huh. Mtu anakutumia pesa, you are not making good use of the money and yet unaita huyo mtu alikuwa anakutumia pesa a fool, na wewe ndio a big fool cause hujatumia hiyo pesa ukasave.
Uko na bibi majuu alafu unasema ni sister yako. Ndiye ako majuu.
ama kuinvest nayo something good.
At least wewe useme hata sahii tukitokana mimi niko na kitu yangu ya kujitegemea, na unaniita fool.
Imagine ana.
Si mimi nimejenga this house, I sell this house.
Oh, na hii nyumba unajua sasa ni yangu cause it's my money.
So sasa wewe ndio nakwambia hii nyumba itakuja kubaki yake, si ati ni pesa yako.
Sikatai hizo money. Itakuja kubaki yake na mimi niko na title
Juu ni pesa yake.
Pesa
Pesa si zilikuwa
deed.
ilikuwa inatoka wapi?
zake.
You are going to remove all that shit you're calling title deed unatoa hapa.
Sikatai pesa ni yake. How?
Umesikia?
Nitalimove aje ndio nashindwa.
No.
Hiyo utajua tu.
No, no.
Hiyo si muda usiokuwa
Utajua tu.
Don't know me. Talk to me.
mrefu, muda usiokuwa mrefu.
We niongeleshe venye unataka. Umesikia? At the end of the day you are going to remove all my, yani kila kitu.
Unajua namwangalia kwa sana, namwangalia ninaona ni mshenzi. Kwa sababu madam, kitu ambayo nimekuwa nimekuuliza vizuri na nimekuuliza vizuri.
Mimi ni
Mumekaa hapa chini, mnaangalia TV, hamuendi kazi, mnakula, mnakunywa. Hizo shughuli
hataki kujua hata pesa
Na hataki kujua pesa
zote mnafanya.
hata hujui kama
Hata
inatoka wapi.
huyu mtu anafanya maybe ni mtu wa Freemason, hujui pesa inatoka
tumeingia kwa hii nyumba,
Na uache kukelelesha my baby kumwambia ati story tumekuwa
wapi. Nitawapiga wewe na huyu bebi wako.
We.
tupige upige upige nani?
Tulieni kwanza.
We.
Nitakupiga wewe na huyu
Tulieni kwanza.
Usijaribu kukelelesha my baby.
bebi wako.
Tulieni kwanza.
Unasikia madam?
Na nikuulize, wewe uko unamuuliza mahali pesa inatoka hizo pesa zote?
Nitawatandika wewe na huyu mume wako.
Aliniambia kuna dada yake majuu, huyo mwenye amesave my sister. Sikujua ni huyu.
Na cyber tena.
Dada yake alikuwa anatuma pesa.
Na cyber aliniambia kuna cyber.
Hey!
Hiyo cyber hata sijaienda.
mimi nataka
Ah, my God.
Amenifungulia boutique na cosmetic. Hiyo ndo sometimes huwa inatulisha kama huyo dada yake mwenye ako majuu hajatuma pesa. Ndio sana nashangaa my sister.
Pesa.
Ni yeye.
Kumbe ni bibi yake.
Juu jana usiku anapigiwa simu, simu ashike, dadangu ananisumbua baby. Yo, like serious.
Bana baby, ushaanza tu kuongea story mingi mingi.
Hapana, hapana, mimi nataka tu kujua ukweli.
How comes unanidanganya?
Si ati ameanza kuongea story mingi, anaelezea vile ilikuwa.
So sasa sahii you know huyu dada yake alikuwa her wife to be.
Nauliza aje? We sasa wakati ulisikia simu akipiga jana, alipiga simu kwa sababu nimeangalia ninaona wakati hata alikuwa anatusiana alikuwa hapo. Kwani shida ilikuwa nini? Yaani wewe ulikuwa unaona vipi?
Mi niliona nikajua hii ni mambo na familia, siwezi ingilia. Maybe anagombana yeye na dadake kwa simu. Nikasema acha mi nipige tu shughuli yangu. Ndio na shangu yeye anasema anapigiwa simu, koli ya kwanza ikushikwa, ya pili kushikwa, ya tatu ilishikwa, zingine hazikushikwa. Na shanga kwani
Na alikuwa anaongelelea hapa ama alienda?
Nilikuwa hapo hivyo akiongea.